Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Familia moja inayoishi mtaa wa Kamanyola huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam leo imejikuta ikitolewa vyombo nje kwa kile inachodaiwa ni mgogoro ndani ya familia uliohusiana na masuala ya mirathi. Baadhi ya wanafamilia hao walioongea na Kurasa wamedai suala hilo limefanyika kwa uonevu kwa kuwa mmiliki halali wa nyumba hiyo alifuata taratibu zote zinazopaswa kufanywa katika mirathi.
Naiomba serikali nisaidie, na mimi haki ninayo, kwa sababu nimekwenda mahakamani, mimi haki ninayo na nimeshinda na usimamizi. Yeye kwanza huyo aliokuja hapa usimamizi hana, ushafutwa usimamizi wake huyo Mohamed Mgaza. Lakini huyo mtu anayekuja hapa huyo ndo mpambe, yeye ndo dalali mpambe hasa ndo anang'ang'ania.
Huyo mzee alifungua mirathi mahakama ya mwanzo Temeke, wakati nyumba iko Mwananyamala, kuwashirikisha. Kawaida mirathi ukishafungua na siku 90 itangazwa, haikufanyika chote. Mahakama ikafuta usimamizi wa mirathi ule, kuonekana kwamba ni batili. Nyumba iko Mwananyamala, tukio liko Mwananyamala, kwa nini ikafungua huko na wasiwashirikishe hao?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msisiri B, mtaa ambao nyumba hiyo ipo, Bwana Mohamed Kamanyola, amesema zoezi hilo yeye kama mwenyekiti wa mtaa hakushirikishwa, jambo ambalo amedai ni kinyume cha utaratibu.
Amewatoa wapangaji nje. Kwa hiyo ina maana katika zoezi hilo hufanyika kwamba kusimamia mjumbe wangu wa serikali ya mtaa wala mtendaji wangu wala mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa MCCDB sikuweza kusimamia.
Lakini ukweli unaofahamu wewe ni upi katika nyumba hii?
Ukweli kusema kweli mpaka sasa hivi bado una mashaka.